Kwa vipi inakuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Kuna shabiki yake hapa mmoja bwana ambaye amejitokeza kwa Hamisa Mobetto baada ya Hamisa bwana kuwa ameposti picha pamoja na videos akiwa Dubenga Dubai, na watu wanaulizana kwamba Hamisa yeye Dubai yake ikoje, kwa sababu wengine waga wanatuonesha Dubai ya hovyo hovyo, lakini Hamisa Dubai yake ni ya tofauti sana. Wanasema eti Hamisa Dubai yake ni ya Marekani. Yani kama hapa Tanzania Dar es Salaam, wanasema Hamisa Dubai yake ni kama Dar es Salaam Masaki. Alafu wengine Dubai yao ambao wanaendaga ni Dar es Salaam Mbagala. Haya bwana, kwamba Hamisa ni kiboko kweli kweli. Dubai yake imekuwa ni ya tofauti sana, majengo jinsi ambavyo anaonekana na kila kitu, amekuwa ni mtu wa tofauti sana. Na hapa huyu akaja akasema pisi kali ya Kinyamwezi inakula raha, inakula bata, kwa sababu kwamba huyu dada nyie basi tu, kwa sababu kwamba olewa basi na wewe. Huyu akaja akasema hizo raha atazira sangapi kama akiolewa. Huyu akaja akasema ukisikia expensive life ndo hiyo. Hello. Huyu akaja akasema always videographer. Huyu akaja akasema kwamba si uolewe tena, si uolewe tena dada yake, maisha unayo, nini tena unasubiri? Ifate heshima ya mtoto wa kike wa Kiislamu, kutulia kwa ndoa sasa. Just advice to mama. So hapa watu wengi naona wanamshauri Hamisa Mobetto kwamba why asiolewe? Why asiolewe? Naona bwana, why asiolewe? Huyu akaja akasema kudanga tu kuolewa. Naona hapa watu wengi kweli kweli wamemiminika hapa wanamtaka Hamisa aolewe, na ni jambo jema by the way. Lakini sasa kwa Hamisa sidhani kama anaona ni wakati wake sahihi wa kuolewa. Kevin Sowax alikuja kwa mbwembwe kweli kweli, nikajua kabisa kwamba huyu mwamba lazima ataweka chombo ndani, lakini mwisho wa siku ndo hivyo akaishia mitini. Kwa hivyo Hamisa kupata mwanaume ambaye watu ndo maana sasa inafika wakati Timzali wale wanasema kwamba Hamisa ni mrembo mzuri, lakini hana nyota ya kuwa katika mahusiano kwa muda mrefu. Unaona bwana, hana nyota ya kuwa katika mahusiano kwa muda mrefu. Ni kwa sababu anapata wanaume ambao haendani nao, anapata wanaume ovyo ovyo, kwa hivyo inakuwa ni kazi. Inakuwa ni kazi kweli kweli kudumu nao. Yakaja akasema pia kwamba ila hiyo caption nimeielewa sana, maana namuona Aziz Ki Dubai. Yakaja akasema unajua kwamba unajua kutuwakilisha vizuri Hamisa, kwa sababu kwamba mdada wa kumjali sponsor, kwamba muda wa kumjali sponsor. Huyu akaja akasema kwamba kuna muda tunamuomba Mungu atuletee watu kwenye maisha yetu ambao watafuta machozi yetu na kutushika mikono pale tunapoanguka, ila hatupati. Na kinachotuumiza zaidi, wale tunaowapenda, marafiki, wazazi, marafiki au wazazi wetu hawatujali na kuishia kutusaliti tu na kuweka majeraha ndani ya moyo wetu. Yote haya muda mwingine Mungu anatupitisha, sio kwamba eti atutese, ila ni kutupatia mafunzo kuwa tumtegemee yeye, kwa maana yeye ndiye kila kitu kwenye maisha yetu, na sio kama watu wa dunia wenye upendo wa maslahi yao wenyewe. Hivyo basi mapenzi yako yote mpe Mungu, kwa maana kuna muda ukiomba kukumbatiwa atakukumbatia kwa upendo. Ukiomba kubembelezwa kwa maneno mazuri utapewa, na ahadi zake ni za kweli. Hashindwi wala hafi na wala hachoki wala kukukatia tamaa kama marafiki zako, ndugu au wazazi wako walivyokukatia tamaa. Anasema kwamba mweleze na yeye atakutimizia mahitaji yako. Naona hapa ameni ni nyingi kweli kweli. Yakaja akasema nimejikuta naanza kulia. Yakaja akasema hamna wala usilie, kuwa na imani. Cha msingi ni kuwa na imani. Kwa sababu yale ambayo unayapitia kuna mtu mwingine pia ameyapitia. Okay.
Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba acha kuwa mpweke njoo, okay, kwa sababu kwamba Dubai tu lakini kutulia kwenu. Yakaja akasema Hamisa ni mzuri jamani. Huyu akaja akasema Hamisa, Dubai yako ni ya tofauti sana, wengine wanatuoneshaga michanga tu. Mwingine pia akaja akasema hebu vaa nguo za bichi tuone kama tutamwangalia Chama au anasema kwamba hebu vaa nguo za bichi tuone kama tutamwangalia Chama au wewe. Huyu akaja akasema message yako hata haisomi, umepoteza tu muda. Huyu akaja akasema umepoteza muda wewe, humjui Keni ndo maana. Huyu akaja akasema da jamani. Huyu akaja akasema ukivaa hizo nguo Instagram inawaka moto. Anasema watu wanasahau stori za Chama. By the way, hapa alikuwa anamaanisha kwamba akivaa hizo nguo Instagram inaungua moto. Okay. Hapo mwingine pia akaja akasema pia kwamba sina neno hata lepe. Hata lepe ndo maana yake nini? Yakaja akasema tulia basi jamani. Tulia basi nasi tu comment. Anasema kwamba unatumalizia atmosphere ujue. Yakaja akasema pia kwamba rangi yako tu mashallah. Anajiita Lady Security. Lady Secret, okay. Yakaja akasema kwamba jamani, oneni wenyewe lakini Hamisa alivyo mrembo. Kwa sababu kwamba Hamisa ni mzuri bwana. Kwa sababu kwamba Hamisa mzuri sana. Huyu akaja akasema pia kwamba nyie Tanzania tuna mali safi mno. Yakaja akasema tatizo zinapenda kuwa mboga. Yakaja akasema kuna mtu kakosea kunitumia message kwenye simu yangu anaomba ruksa. Okay, amerudia comment. Kwa sababu kwamba yani huyu ndo mtu maarufu anayejua kutumia umaarufu wake vizuri. Kura maisha Hamisa Mobetto, huu ndio wakati wako mama. Huyu akaja akasema kwamba kutumia uzuri wake vizuri pia. Umaarufu wa maarufu wapo wengi mpaka kina Gigi ni maarufu, lakini wanaliwa na kina nani? Haya bwana.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts